Awasi, to be specific, where two people were yesterday shot at Awasi market in Kisumu County after a gang of about 8 robbers raided a shop. Now, a man died on the spot while a woman was shot as she was passing by the shop and was rushed to the Aga Khan Hospital in Kisumu, where she's nursing injuries. Now, the gunmen made away with 300,000 worth of Kenyan shillings and airtime worth 10,000 shillings. The incident, which occurred at 8 p.m., has sparked a lot of fear from Awasi residents. As it follows several other armed robberies that have been occurring in the area. Now, they blame the police for sleeping on the job, as the police station is situated only 50 meters from the scene of robbery, yet they did not quickly respond to the incident. No arrests have been made so far.
Ng'ombe yake penye alifunga na akarudi akapata kama hao watu wamesimama kwa gate. Sasa hao watu walimwachia nafasi akaingia na hiyo ng'ombe yake, alafu akachukua kifuli alikuwa anaenda kufunga gate. Ndio hao watu wakamwambia alale chini, na kama hakukuwa amelala, na wakamshoot.
Unajua hii kitu ilifanyika last year, lakini saa hii ilikuwa worse, kwa sababu unapata mwizi amesimama pale na AK, mwizi amesimama hapa na AK, mwizi amesimama pale na AK. Polisi hawezi toka hata ngapi.